Simba ikifungwa imeuza. Ni maneno ya Haji Manara ambapo anadai kwamba Simba ikifungwa wameuza mechi. Nilikuwa nagombana nao sana tangu nipo Simba Sport Club. Ni maneno ya Haji Manara ambapo Haji Manara anadai kwamba katika kitu ambacho yeye hata kabla hajaondoka kunako klabu ya Simba walichokuwa wanagombana ni ilikuwa ni kipengele cha klabu ya Simba pindi anapokuwa klabu imefungwa basi ugomvi unakuwa kwa wachezaji kwa kudai kwamba wachezaji wameuza mechi. Kwa mujibu wa Haji Manara anadai kwamba mechi tofauti tofauti Simba walikuwa wakiwatuhumu baadhi ya wachezaji kwamba wameuza mechi. Anadai kwamba kuna mechi ambayo ilishawahi kufanyika Cairo Misri, ambapo katika ile mechi walifungwa goli 5, lakini baada ya kufungwa goli 5 kuna wachezaji ambao walituhumiwa kwamba wameuza hiyo mechi. Katika wachezaji ambao waliweza kutuhumiwa ni mmoja wapo alikuwa ni Aishi Manula kwamba waliuza ile mechi, lakini mchezaji mwingine alikuwa ni Pascal Wawa na mchezaji wa tatu alikuwa ni Luis Miquissone. Akadai kwamba wachezaji hao walituhumiwa, yani baada ya kurudi kutoka Misri, kuna viongozi ambao walikuja kuwatuhumu hao wachezaji kwamba kwa kiwango ambacho walikicheza basi ile mechi waliuza, na huku akidai kwamba yeye hata kitu ambacho kilikuwa wanagombana sana kwa kipindi hicho ilikuwa ni pamoja na masuala ya kudai kwamba wameuza mechi, ambapo yeye anadai kwamba sio kweli kwamba kila mechi ambayo watafungwa Simba wanakuwa wameuza, huku akidai kwamba hata mechi ambazo zinachezwa hapa ambazo wanadai kwamba waliuza basi hakuna uhalisia kwa kuwa walianza kugombana toka kipindi hichi hata yeye akiwa hajatoka, huku kukiwa na tuhuma ambazo zinadai kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa wakiuza mechi ambao kwa mjibu wa viongozi na msemaji wa klabu ya Simba anadai kwamba waliwatoa kwenye dirisha kubwa la mwezi Agosti 2024 na waliobaki sio wauzaji na wala sio wafanyabiashara, akidai kwamba kuna wachezaji ambao walikuwa wanafanya biashara ya kuuza mechi ili wapate pesa, ila waliopo kwa sasa hawafanyi hiyo biashara. Haji Manara anasema kwamba walikuwa wanagombana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba kutokana na tuhuma hizo ambazo zilikuwa zinawakabili wachezaji kwa kuuza mechi. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu.